Jeshi la polisi mkoa wa kipolisi wa Temeke jijini Dar es Salaam limewatia mbaroni vijana 15 walio chini ya umri wa miaka 16 wanaojihusisha na makundi ya kihalifu maarufu kama Panya Road, ambao wamekuwa wakifanya vitendo vya uporaji katika maeneo ya Mbagala na kuwajeruhi wananchi kwa mapanga na visu nyakati za jioni, ambapo mmoja ameuawa na wananchi huku wawili wakiwa mahututi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili.
Kiongozi wa kundi hili linaitwa nini? Taifa Jipya. Na kempu yao umeona ina bendera, wana bendera yao huyu na mapanga na nini. Huyu mzazi wake hajui mtoto wake yuko wapi. Kazi yake anafikiri ni kuzaa tu, hajui kwamba kuna kulea, ni kulea ni pamoja na maadili mema.
Aidha, jeshi hilo limewatia mbaroni wazazi 11 watoto hao ambao wameshindwa jukumu la kulea watoto hao ambao wamejiingiza katika makundi ya panyarodi, ambapo watashtakiwa kwa makosa ya kushindwa kuwalea na kuwasimamia watoto wao. Kamanda wa polisi mkoa wa kipolisi wa Temeke, Gires Muroto, akizungumza na waandishi wa habari amesema vijana hao wengi wao wakiwa wadogo wamekamatwa baada ya kufanya vitendo vya uporaji na kujeruhi kwa mapanga katika maeneo ya Mbagala, Dar es Salaam juzi jioni.
Hivi ndivyo mnavyoona, ndio vijana mnaona umri huu, lakini wanajihusisha katika vitendo vya namna hii ambavyo mnaona vinapelekea kuleta hofu kwa wananchi. Kwa hiyo wananchi ni watake waendelee kutupa ushirikiano kwa kuhakikisha kwamba vijana hawa hawajitokezi mtaani, lakini pia wazazi wanatimiza wajibu wao.
Aidha, Kamanda Mroto amesema wazazi 11 ambao wanashikiliwa na jeshi hilo kwa kushindwa kuwasimamia watoto wao, ambapo amesema kwa mujibu wa sheria mzazi atakayeshindwa kutekeleza wajibu wake atafikishwa mahakamani na kufungwa jela miezi 6 au faini ya shilingi milioni 5.
Tunakusudia kuwashtaki wazazi ambao watoto wao tumewakamata. Kwa hiyo nitoe wito wazazi wao, wazazi wa watoto kuangalia watoto wao na kuhakikisha kwamba wanakuwa katika mienendo na maadili yanayokubalika katika nchi yetu.
Baadhi ya wazazi waliokuwepo kituo cha polisi cha Chang'ombe jijini Dar es Salaam wamedai kuwa wengi wao walikuwa hawajui kama watoto wao wanajihusisha na makundi hayo.
Bwana, kwanza vitendo kama hivi sivipendi. Mimi wewe mwanangu mwenyewe ni mdogo sana, kamaliza shule mwaka huu, anamaliza darasa 7, na hivi niko katika utaratibu wa kuangalia kumpeleka free form 1, ndio katika maandalizi yake. Unaona bwana?
Pita njia nyingine huku njiani anaiba, mimi pita njia nyingine. Wakupita njia nyingine mmoja akaitwa keleza mwizi, akapigwa. Sasa mimi nikanipo ng'ambo nyingine, nikamwona mwingine. Sasa lingine kukimbia akavuka ng'ambo nikopo mimi. Sasa mimi nikopo nyuma alikopo mbele. Sasa lingine akakimbia akaruka mitaro akadondoka bondeni kwa akimbilia bondeni. Sasa nikaonekana mimi ndo nipo kwenye ile kundi na mimi sasa ndo akanitekeleza mwizi ndo akanipiga. Ndo kustuka nikawa nipo monchwali ndo nimeamka. Ndo mpaka dakika hapa nipo hapa.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.